Kwa hiyo mimi nisiongee na mtu. Yaani kila niongea naye akiwa mwanamke basi mwanamke wangu. Kila nisimama naye akiwa mwanamke basi mwanamke wangu. Mbona umekuwa na tabia za ajabu sana? Nimeshakwambia yule ni classmate wangu. Nilimjua kitambo kabla sijakujua wewe. Kama isho kuwa naye ningekuwa naye tu, lakini imeshindikana. Ninayekupenda ni wewe. Ah!
Umesema yule ni nani yako?
Classmate wangu.
Ndio ina maana gani hiyo?
Mtu ambaye nimesoma naye.
Mama yangu. Aisha, mimi nimekuisha jamani. Kumbe classmate wako ni mpenzi wako wa shuleni. Mimi hayo mapenzi mimi najua ni ngumu kuachana naye. Hebu ona unachonifanyia lakini. Mimi Aisha, mimi nimekuisha mimi jamani. Oh Mungu wangu. Mwanangu, nisikilize kwa makini. Ona babako leo mimi ananiona sina nyuma wala mbele. Ananiona mimi leo sina lolote wala sina chochote kweli. Kisa na classmate wake mpenzi wake wa shule. Mimi leo hanipendi. Sawa. Nimempokonya tu viatu wa classmate wake ndo ananisema kama hivi. Mwanamke yenyewe yule mimi na yeye hata tuendani mimi.
Kimya! Mbavu mkubwa wewe. Unaongea vitu vya kipuuzi, unanivunjia heshima mbele za watu ambao unawaheshimu. Unadhani ulichokiongea ni kitu sahihi? Unanidhalilisha kwa ajili ya wivu wako wa kipumbavu unaorudia mara mbili mbili. Sitaki kusikia mambo ya kipuuzi tena. Usimshirikishe huyo kiumbe ambaye yuko tumboni hapo.
Sawa tu. Kukufumania nimekufumania wewe, mimi ndo naonekana na makosa. Hivi kweli kisa classmate wako huyo? Haina shida tu.
Sio mawio wala machweo, usiku tasahau yote. Japo nisema ndio, kumbe sio, moyo nolitaka vyote.
Classmate ndo kitu gani?
Mazito nimeshindwa na.
Sijui lijinamizi limeniona. Maana lila roho yake ilivyokaa kaa. Na kama limeniona si uko nyumbani itakuwaje? Ila Mungu kaumba bwana. Toto mbichi na angeniacha tu dakika sifuri tu. Kwa nishamaliza pale. Kama Ronaldo vile imo. Mama, mke wangu. Vipi?
Twende nyumbani.
Kuna nini mke wangu?
Twende nyumbani, ongoza njia twende nyumbani. Wewe si kidume, wewe si unajifanya unayaweza.
Mke wangu.
Wewe si mwanaume, mwanaume wa nguvu zako.
Kwani kuna nini mke wangu?
Twende.
Haya mke wangu, haya. Oh.
Bishora. Bishora. Niambie safari yapi?
Naelekea kwa wifi mara moja, maana nina matatizo yangu nyumbani. Naona kidogo nikaongea na wifi, labda tunaweza tukalisolve tatizo.
Aise, pole sana. Mimi mwenyewe nina matatizo kama wewe. Mke wangu tangu apate ile mimba amekuwa na visa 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 visa, amekuwa na wivu, wivu wa ovyo na ovyo. Kwa hapa naenda kujaribu kuzungumza na dada yake, labda atakuwa na lolote la kuniambia, labda la kumshauri na nini.
Kumbe kila mtu ana mazonge yake.
Yaani
Haya, pole na wewe.
basi kwa vile unaenda hivi tuongozane.
Haya, twende.
Haya.
Hapo. Maana mlango umefungwa huu.
Sijui itakuwa wametoka.
Mke wangu, hapa inabidi tuzuke kama hatuja. Kwa naomba niache.
Kelele, funga domo lako.
Kwani kuna tatizo? Mke wangu, mbona unakuwa hivi ndugu yangu, tunazalishana ujue.
Jamani, kwema.
Kwema. Karibuni sana wageni. Muyaonayo, muyasikiayo, basi mimi naomba muyache hapa hapa. Si mnajua hiki kibango kinachokaa sebuleni? Mke wangu, ungeniacha basi tuwasikilize wageni. Afu mpango wakishaondoka, mpango letu litaendelea kama kawaida. Please.
Nimekwambia funga domo lako. Unavyoboboja ndio unazidi kunipandisha hasira yani. Usibishola. Mumeo yuko wapi?
Ameenda kazini wifi.
Kazini. Shemeji yangu mkeo Aisha yuko wapi?
Nimwacha nyumbani shemeji.
Wewe ni mume wa mtu na wewe Bishola ni mke wa mtu. Nani kawapa ruhusa ya kufuatana na kuja kwangu? Wenzenu wanajua kama mna misafara pamoja? Eh?
Shemeji, mimi nilikuwa nakuja kwako kuzungumza kuhusiana na mdogo wako. Maana wewe ni dada yake, najua utanisaidia. Wakati nakuja nimekutana na Bishora, naye anakuja huku huku, kwa tumeongozana. Hamna chochote kinachoendelea shemeji.
Nyinyi msiniletee janja janja. Hapa nahisi kuna kitu kinaendelea kati yenu. Sina imani na nyinyi kabisa yani.
Jamani wifi, kaa chini kwanza tusikilize kilichotuleta. Sisi tuna matatizo yetu huko nyumbani, ndio maana tumekuja kwako ili tuje kuyatatua.
Bishola, rudi kwa mumeo, na wewe shemeji yangu Enzo, rudi kwa mkeo. Na hizo taarifa za kuwa nyinyi mna misafara ya pamoja, nitawataarifu wenza wenu. Sina imani kabisa na nyinyi. Ah, tawanyikeni, sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Tawanyikeni, sitaki kuwaona.
Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana, ila mwenzangu amezidisha sana. Kama kumia tunaumia sana, ila tunashindwa kujuana kwamba mimi naye tunapendana sana.
Halo dadangu.
Hivi KP, mnaishije wewe na mkeo huko nyumbani? Mbona siwaelewi?
Kwani kuna nini dada yangu?
Amekuja mkeo Bishola hapa na mume wa Aisha Enzo. Wamekuja nyumbani kwangu. Hivi desturi gani hiyo mwanamke na mwanaume wanafatana pamoja? Eh? Desturi ya wapi hii?
Bishola huyu mke wangu umemkuta na Enzo?
Ndio. Bishola na Enzo wamefatana. Eti wananiambia wanataka tuongee, wana matatizo yao. Mimi nikawatimua.
Okay, nimekuelewa Anisha. Nashukuru sana kwa kunitonya.
Aya. Hey, aya turudi kwako wewe. Nataka uniambie kipi unakosa kwangu mpaka unaenda kupuyanga huko na wanawake vichochoroni unasimama nao. Naomba uniambie.
Mke wangu, tatizo hujajua tu. Mimi sina lengo lolote kwake. Na mimi hamna kitu ninachokosa kwako. Mke wangu. Tumbo, tumbo. Mke wangu tumbo. Tumbo.
Afu ujue hayo maigizo yako mimi sielewi. Naomba usimame usije ukanichanganya akili hapa.
Tumbo linauma mke wangu. Tumbo, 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 tumbo. Ayaya. Mke wangu. Hebu kachukulie maji mke wangu.
Kweli nauma kweli.
Nichukulie maji. Chukulie maji. Fanya haraka mke wangu, nitachafua hapa hali ya hewa.
Haya.
Nilitoa kila kitu kilichotakiwa na wazazi wako ili kukuoa wewe. Sikutaka kudaiwa hata shilingi mimi. Nimekuoa nikajua utakuwa mke wangu mwema, mwenye heshima, mwenye maadili. Eh? Kumbe naoa kahaba. Leo nitakufundisha kitu ambacho hujawahi kufundishwa na wazazi wako.
Mimi Enzo namheshimu tu kama shemeji yangu. Sina uhusiano naye wowote mimi mume wangu.
Hebu kelele wewe! Mbavu mkubwa. Mjinga mkubwa wewe. Na hili onyo niliyokupa hili. Sasa ole wako siku nyingine ukatoa hizi ngola ngola zako hizi ukatoka si ukaenda wapi? Utakuja kunijua mimi ni nani? Pumbavu wewe.
Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana, ila mwenzangu amezidisha sana. Kama kumia tunaumia sana, ila tunashindwa kujuana kwamba mimi naye tunapendana sana. Wivu unanimaliza. Wivu jamani, wivu, oh wivu upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu,
Hii sasa too much mme wangu. Humu ndani utakuja kuniletea magonjwa. Yaani umeona haitoshi kutembea na wasichana mtaani, unakuja kutembea na mke wa kakaangu kweli? Alafu mbona mimi safari hukuniaga? Alafu unaniambia eti oh, nimekutana naye njiani. Njia ipi? Nakuuliza njia ipi? Hivi kaka KP akija kusikia hivi atajisikiaje? Anacheka.
Waswahili wanasema bora ukosee njia, Wasamaria wema watakuelekeza kuliko kukosea kuoa. Mimi nimekosea kuoa, na leo hii nimegundua wewe na dada yako yule akili zenu zinafanana, wote kichwa maji, wote mambo mbumbu kichwani, hamna kitu, vichwa maji tu, vichwa maji tu. Ah.
Umefumaniwa na dadangu Anisha. Eh? Ukiwa na mwanamke mwingine. Alafu leo unakuja kutuambia mimi na dada yangu vichwa maji? Kweli? Sisi vichwa maji? Enzo, naomba nipigie magoti, niombe msamaha.
Sipigi goti wala siombi msamaha, hivyo vitu sivifanyi.
Kama uombi msamaha basi mimi najinyonga. Leo mimi naonekana mimi sina maana kweli? Nakufa kwa ajili ya Bishola. Kumbuka mimi na kiumbe chako tumboni. Nikifa mimi na mwanao anakufa, utakosa mama na mtoto.
Sawa, unataka kujinyonga? Sawa, jinyonge. Ngoja mimi nikupike.
Enzo, unajua mimi nitajinyonga kweli, sio matani.
Mimi najua kama unajinyonga, ndio maana nimekupisha hapo.
wivu jamani, wivu, oh wivu upo kwa ajili ya nani?
Wivu jamani, wivu, oh wivu upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana, wivu, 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 ila mwenzangu amezidisha sana. Wivu, wivu,